Waziri wa Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Mutahi Kagwe ametangaza kupiga marufuku zaidi ya aina 50 za viuatilifu vile vile ambazo haziruhusiwi katika nchi zao za asili. Akizungumza huko Molo, kaunti ya Nakuru, Kagwe alisisitiza lengo la serikali la kuendeleza njia mbadala zilizo salama za dawa za kuangamiza wadudu zinazotengenezwa humu nchini. Kama sehemu ya juhudi hizi, alizindua mpango kabambe wa kupanua kilimo cha pareto huko kwenye ekari 10,000 za sasa hadi zaidi ya ekari 70,000 nchini kote. Kagwe aliyasema hayo wakati wa uzinduzi rasmi wa usambazaji wa vifaa milioni 1 vya kupandia pareto.
Products Control Board wameniletea list ambao ni ya products, chemical products that we have been importing from other countries for use to control our pests. Na wameniambia about 50 products. We are going to stop the importation of over 50 products that are now going to be made with the pesticides here in Kenya. Kwa hivyo soko yenu hata sio Ulaya sana, soko yenu itakuwa hapa Kenya. So I want to assure you that those who are not planting, niliwaambiwa hapo zamani, hapo awali, bwana our chief guest, we were planting 70,000 acres, 70,000 acres of pyrethrum. Today, we are planting 10,000 acres, 10,000. From 70,000 to 10,000. We want to go up again. Pale tulikuwa, turudi hapo, ndio tuwe number one again in the
Serikali imezindua mpango wa usajili wa wafungwa katika